Na kumradhi mtazamaji, bali taarifa ambayo nitakaomfuatilia hivi sasa ni kwamba Catherine Mokeira ni mke ambaye aliyejawa na majonzi baada ya kundi la watu kumvamia mume wake na kumkata uume wake. Catherine ambaye ana umri wa miaka 20 anasema maisha yake yamekuwa magumu kwani hapati haki yake inavyostahili. Mwanahabari Rashid Ronald na taarifa kuhusu kisa hicho kilichotokea katika kijiji cha Bogambero, kumradhi mtazamaji, katika kaunti ya Migori.
Catherine Mokeira akiwa na mwanawe nyumbani kwake katika kijiji cha Bogambero kwenye eneo la Subakuria. Mwanawe analia kwa mbali ingawa hajui kilichomfika babake mwezi jana. Watu wanaodaiwa kuwa sungusungu walivamia nyumba yao saa 11 asubuhi na kumkamata na kumpiga. Lakini ni tukio la kukata uume wake ndilo linampa majonzi mkewe.
Mume wangu wamemkata sehemu ya asili, na saa hii nilikuwa sijamaliza kuzaa, na mimi saa hii ni mdogo. Nataka saa hii serikali inisaidie, sina chochote.
Inasemekana David Mwita amekuwa akizozania shamba na jirani yake kwa muda mrefu sana. Tukio hilo linazidi kuwashangaza wakazi wa hapa.
Walijiandika kama Mungiki, ni kama kundi la Mungiki la kutishia. Saa hii hatuna amani katika kijiji hiki, ingalao tunaendelea kutishiwa na hilo kundi linaonekana kama kundi la Mungiki.
Kwa sasa Mwita anaendelea kupokea matibabu hospitalini huku matumaini ya mkewe yakididimia siku baada ya siku. Na wakati nikiondoka nyumbani kwake hapa Bogambero, nilijiuliza na nikajua kweli duniani kuna mambo na dunia ni mti mkavu, kuna mambo na majambo, na haya pengine ni majambo. Rashid Ronald, KTN, Bogambero, katika kaunti ya Migori.